Ewa, asante sana, karibu tena pia mtazamaji wetu wa TBT Talent Bukavu TV. Tunawakaribisha tena kwenye play base yetu ambayo leo inakutanisha wasanii wawili ambao mnawajua vizuri ni MD Boy na Oxy Richard ambao wanaonekana kuwa na mkukutano mida hizi kwenye social media, na hii ni habari ambazo zimetokea soon hapa ghafla, ambapo msanii MD Boy alionekana kuachia msanii wa vichekesho Oxy Richard ujumbe ambao baina ya watazamaji pia baina wa followers wetu na wa fans wake walionekana kuachia comments ambayo leo itatupeleka kuzungumzia kiundani na kuchambua baiza ya comment ambayo tulionekana kupata kwenye channel yetu, sababu pia kwamba Oxy Richard anakuwa ni mchekeshaji pia vile vile anakuwa anaingia kwenye sanaa ya muziki. Wimbo ambao alikuwa anawachia pale ulikuwa ni nyimbo ambao ulikuwa unapelekea title ya Malaika ambayo alikuwa akishirikishwa na brkbeatz kama ni vile sijidanganye pale. Na pindi tulipoangalia kutazama hii nyimbo pia kwenye channel ambayo iliweza kupostiwa na msanii ambaye alimshirikisha msanii ambaye anaitwa MD Boy, kuna maneno ambayo alionekana kuachwa kwenye Kivu Music Artist ambayo ilionekana kuachia hiyo maneno ambayo msanii MD Boy alionekana kuachia kwa ndugu yake Oxy Richard, na maneno yenyewe yalikuwa yanazungumziwa kama hivi: Ba TikToker munatuharibishia reputation ya musique, shie hatuwezi fanya komedi na nyie mwache kuimba s'il vous plaît. Hiyo ndiyo ilikuwa chanzo ya maneno ambayo saizi inakuwa inatembea kwenye social media. Na pia baada ya kupost hizi habari kwenye channel yetu, kuna msanii pia na kuna fans ambaye alituambia kabla ya MD Boy kuzungumza ya maneno, bora kwanza angeangalia hiyo nyimbo ya Malaika imekuwa inafika kiasi gani na imekuwa inachukua na inakuwa inatokea na muonekano gani na siku ngapi. Kabla ya kukawia pale, tukaonekana kuingia kwenye channel ambayo iliposti hiyo nyimbo, na hapa inakuwa ni Jumatatu, hatujui mnamo juma hii ama mwezi mmoja itakuwa inapelekea watu ngapi. Pia tukaonekana tena kuangalia quality ambazo nyimbo iliweza kupostiwa. Nyimbo inakuwa inafika paka ku 4K, yani inaonekana kama inakuwa inaeneza quality ya kwake. Pia hatukukosa kujielekeza kwenye comment ambazo ziliachiwa kwenye YouTube channel baada ya kuachia hii nyimbo. Kuna mtu ambaye wanaita Sugar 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 vitu kama vile pale ameandika kazi zinaendelea ewo. Kuna mwingine ambaye alikuwa ni Celeste pale andikia frère, toutes mes félicitations, hauna ubaguzi, courage vraiment. Ya pia kuna zingine comments hapa ambazo ziliachiwa bana mboka, félicitations à des champions, vitu kama vile pale. Kuna mwingine message la flèche, Leriska approve, yani kitu kama kile pale. Kuna wengine ambao waliachia brkbeatz, song ya bien sana, big up sana, oh fire nini kitu kama kile. Lakini habari ambazo leo zinaonekana kuzungumza sana pia na kukimbia zinakuwa ni comment ambazo zimeachiwa kwenye channel yetu ya TBT Talent Bukavu TV. Richmond ambao saizi wanaita mwalimu ama Yesu, comment yake ameachia akisema hivi: Ibilisi alitupanda kichwani, sasa tungefanya nini? Ile muziki ilikuwa kionjo tu, mfanye challenge na nyie vizazi vya nyoka. Pia msisahabu kwamba msanii ambaye Abdul Richmond Viki ambaye saizi anapelekea jina ya mwalimu pale, naye ashawahi kuachia nyimbo na Master Bishaku pia na Orel Omi, yani ana support ya asilimia mwenzio TikToker kuachia hiyo nyimbo. Lakini upande wa MD Boy anaendelea kupinga na kusema ya kwamba wasanii wa kuigiza wanaanza haribu style ya muziki. Pia kuna kuwa mwingine hapa ambaye ameandika, anakuwa ni Bob Dave, amesema oui vraiment Yesu weye sasa njo unamaliza hapo. Anakuwa anamuunga mkono msanii wa kuigiza Richmond. Pia hapa kunakuwa Yani ni muungano wa wasanii wa Bukavu ambao inaitwa Sidarbu, imeachia ujumbe, imesema nawaza batu balisha sema biote a tel point siwezi sijue niseme nini tena. Na mwishowe tena hiyo hiyo structure imeandika hana raison juu kila artiste iko libre kuexploiter talent yenye iko muyeye. Na kama Zefani King naye ameachia MD Boy, mimi niko nasema kila siku kwamba MD Boy haiko sawa, naye afanye komedi basi. Kuna mtu ambaye akamkaza? Kila mtu muvyake. MD Boy acha wivu na njomana Bukavu hamuta songaka mbele. Ni Claude Vich ambaye ameachia ujumbe kusema mbona ule petit wa batu anajua imba, manake yeye njo wa kwanza juu ba sekansa ba Brown asekib kama nini kitu pale Diamond Platnumz bote bana imbaka na banachezaka film, muache bile auta pangia mtu cha kufanya. Jaden Lufa ameandika hiyo ni wivu master, manake hiyo mziki moja tunjo inatuma unaanza ogopa hey, na bado roho yako mbaya ile MD Boy, bakuendelea banaendelea tu kama ni bakuendelea. Yani inakuwa ni ujumbe wa Justin R Gaspar ndio ambaye anakuwa anachia pia hiyo ujumbe. Kama unataka kupata zingine comments ambazo zimeachiwa, unaweza ingia kwenye channel yetu na utapata zingine comments. Lakini kwa kumalizia malizia, ngoja tuachie hiyo nyimbo pale ambayo ilikuwa inashirikisha msanii wa TikTok Richard na BRK kama beats kitu kama kile pale, tutawachia muone kwa dakika 2 ama 3, afu mwisho wa siku tunaendelea. Lakini tunawaambia kwa kwanza kufata hii video usikose kusubscribe ama kulike pia kushare, utakuwa unatusaidia sana pia na unatupatia mtazamo wako. Hivi MD Boy mambo kazungumza kiukweli, na kama yeye ni msanii ambaye anakuwa anahitaji kusapoti wenzake, alikuwa na shurti ya kuzungumza hayo maneno, tuambie pia kwenye comment, itakuwa inatusaidia sana. Okay.
Walai, rembo kama wewe bado sijaona. Ah, ah. Malaika,
Sina mwingine wenjo wangu
malaika,
hata wazazi wanakuita
malaika,
rafiki zangu wanakuita.
Malaika.
Stop, kwangu umefika, hata kiti nimekupa na moyo kamata nakupa we mtoto, walai utaniua nikikona moyo nashtuka, Roho Mtakatifu anashuka. My mama mama mama, wendo wangu mie wa maisha.
Kama mapenzi safari kwako nishafika, yeah. Jina zote zizuri baby nishakuita, na kama mapenzi matamu kwako nishapata, walai rembo kama wewe bado sijaona. Ah, ah. Malaika,
Sina mwingine wenjo wangu
malaika,
hata wazazi wanakuita
malaika,
rafiki zangu wana.